Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa David James Kitundu.
David James Kitundu.
Kitundu.
Bwana, mimi ngoja nikute ndugu Kitundu. Umeshawahi kuipata ile nyimbo Kitundu pepe? Unaipata?
Naipata vizuri.
Unaipata. Wewe shabiki wa timu gani kwanza? Maana nimekuona kinyonge.
Mimi mwananchi damu, leo niko kwa ajili ya kulipiza kisasi.
Kisasi. Na kisasi ni haki yako.
Kisasi ni haki, bado sijakitimiza kwa sababu goli 2 na mimi nilipigwa goli 3.
Bwana, ulipigwa chuma tatu. Mara mwisho alikupiga goli moja bwana Jibril Sillah.
Yeah, Jibril Sillah nimeanza kufananisha na Tabora tena, shachanganyikiwa.
Wazidisha madaraka. Au sio? Sasa ndugu yangu nani Kitundu, bwana David Kitundu, unadhani labda mchezo jinsi unavyoenda hiki kisasi kitalipwa vizuri au ndo yale tangulia naja?
Yani mimi nisizungumze tu kishabiki. Hii ni dabi, ishaitwa dabi ya Dar es Salaam. Basi ni kitu kimoja ambacho kinatakiwa kitumia akili. Makocha wanatumia akili, wachezaji wanatumia akili. Lakini mimi ninavyojua timu yangu ya Yanga hapa leo inalipiza kisasi. Lakini tusijiachie na kuridhika kwamba leo tunaweza kulipiza tu kisasi, tuangalie na mpira unavyochezwa. Mpira ni hesabu, mpira ni akili.
Ndio.
Yani tusiseme moja kwa moja tumeshinda kwa sababu dakika 45, tunasubiri dakika 45 za kipindi cha pili tutatoa majibu, lakini naiamini sana Yanga ina wachezaji wazuri sana.
Unadhani Azam wanafeli wapi mpaka dakika hii? Ni mchezo tu.
Mimi siwezi kusema kwamba Azam wanafeli moja kwa moja, ila nadhani Yanga wamewawini Azam.
Ndio.
Katika weakness zao unaona hata magoli yaliyopatikana yametokea pembeni.
Ndio.
Na Yanga ni wazuri sana kwa kutumia pembeni kwa sababu kule walikuwa na Pacome ana uwezo wa kupenya. Wanachama naye ana uwezo wa kupenya. Kwa hiyo Dube ni mwenyeji wa ule uwanja. Walichosahau kwamba Dube ni mwenyeji na wamemtrain wenyewe. Yaani anapigana na waajiri wake wenyewe. Kwa hiyo Azam walichofeli kidogo ni kwamba wamezidiwa experience kidogo tu na Azam. Ila Azam ni wazuri, siwezi kukataa. Ila leo Feitoto kacheza chini ya kiwango, ndio kinachonishangaza.
Ana kabisa ile kama siku zote tulivyomzoea, ana ile kabisa ile morali ya mchezo.
Na mimi acha nikupe siri. Feitoto ni mtoto wa nyumbani hapa Jangwani. Kwa hiyo hawezi kukutana na waajiri wake waliompa jina afu akafanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Anakumbuka makosa yake alivyokata kiuno yaliyomtokea. Kwa hiyo lazima awe mpole. This is Yanga Africa, daima mbele, nyuma mwiko.
Asante sana bwana ndugu yangu Kitundu.
Na naomba nikukumbushe kwamba kungekuwa kuna jembe moja amependa kukaa nyuma ya mpira, midfielder yenye nguvu wanamuita Aucho, angekuwepo leo nadhani mambo yangekuwa mpaka saizi nazungumzia goli 5, kwa sababu yule midfielder anakaa nyuma ya mpira na muda wote anapiga pasi kulia na kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo yani leo ilikuwa ni hatari balaa tu. Na nikukumbushe kwamba kuna Aziz Ki, shemeji bado yuko nje.
Shemeji yupo nje.
Kwa hiyo leo sijui nikwambie kitu gani. Azam wasipoangalia wanakula 5 au 6.
Kono la nyani.
Kono la nyani.
Sio kama watarudi kambani wao.
Hapana, yani labda kama watarudi basi ni goli 1 kwa 6.
Acha bwana.
Lakini mimi ninachoamini kono la nyani leo.
Bwana Kitundu, nitakutafuta baada ya mechi.
Wewe nitafute hapo nitakwambia. Kwa sababu hapa nilichokiangalia Azam wameshakuwa wapole. Labda mwalimu aende akazungumze nao kwamba msiwaogope Yanga, rudini, hii ni dabi, labda wanaweza wakafanya chochote, lakini this is Yanga Africa na tuna hasira tujaenda kimataifa. Kwa hiyo nguvu yote iko hapa nyumbani.
Ndio.
Nguvu yote iko nyumbani na nitakuonyesha hapa goli 5.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, hao ni maneno ya bwana David Kitundu, okay, Mr. Kitundu. Mimi namuita Mr. Kitundu, hilo jina limekaa namna fulani. Anasema kwamba akirudi kono la nyani, si tena goli mbili au vitatu. Na Azam akivibaya amekwambia sita. Akirudi goli moja kwa sita, sio goli moja.
Naomba niwakumbushe watazamaji.
Ndio ndugu. Hajamaliza bado, machungu ni mengi.
Naomba niwakumbushe watazamaji, hapa niko kwa Gavoo. Gavoo. Jamani, tuendelee kufuatilia, tu subscribe, tu like, tu share, kuwa support ndugu zetu ambao wanafuatilia mpira. This is a football na football inatembezwa na hawa watu wa media. Tu like, tu share ili tuendelee kuwa support na wao wakakua, ili kuendelea kutuletea burudani zaidi. Yanga Africa daima mbele, nyuma mwiko na Gavoo. Asante.
Asante sana.